Sasa hii kanuni tunayoita kanuni ya afya ya kimataifa ambayo ni kwa Kiingereza inaitwa International Health Regulation, ni kanuni kati ya moja ya kanuni chache ambazo nchi wanachama wa dunia wameweza kuziridhia. Tunazo kanuni kama tuseme tatu ambazo zimeridhiwa na Shirika la Afya Duniani. Mojawapo ni masuala ya tumbaku, nyingine ndio hii ambayo tunaizungumzia ya kanuni za afya za kimataifa, yani International Health Regulation. Ni kama sheria ambayo ina malengo kadhaa, na lengo lake kubwa ni kwanza kuweka nchi tayari katika kukabiliana na magonjwa na milipuko, lakini pia kuweka utaratibu wa unapokuwa na hayo magonjwa ndani ya nchi, basi kuweka sheria ndogo ndogo ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na ugonjwa huo hausambai kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine. Na sheria hii ya kimataifa, yani International Health Regulation, tuliridhia sisi Tanzania pamoja na nchi nyingine mwaka 2005, na tulijiwekea maazimio mbalimbali, na moja ya maazimio kwenye hiyo kanuni inazungumza kwamba basi nchi iwe tayari kuweza kukabiliana na hayo magonjwa, lakini vile vile unapotokea ugonjwa basi kusiwe na athari kutokana na masuala ya biashara pamoja na usafirishaji wa mtu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Hayo magonjwa athari hatuwezi kusema kwamba tuliipata kwa kiasi kikubwa kama wenzetu wa nchi za Afrika Magharibi, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema kwamba kwa kuwa utayari kunapimwa kwa vigezo vingi, na kigezo kimojawapo ni idadi ya wagonjwa ambao wamefariki, idadi ya wagonjwa ambao pia wanatibiwa. Na napenda kukuhakikishia labda mwandishi wa habari, sasa hivi tunafahamu kwamba bado nchi yetu sisi tuna changamoto kubwa ya kipindupindu, lakini tukiangalia idadi ya wagonjwa wanaougua na idadi ya wagonjwa wanaofariki ni wachache. Kwa hiyo kigezo kimoja ambacho tunakiangalia kikubwa cha kusema nchi iko tayari au la ni idadi ya wagonjwa ambao wanaofariki, na ukiangalia idadi ya wagonjwa ambao tulionao kipindupindu na waliofariki kwa kweli ni wachache. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wananchi wanauelewa, pia huduma za afya kwenye vituo vya afya ni nzuri, kwa sababu wagonjwa wanapofika wanapokelewa vizuri na wanatibiwa vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tuko kwenye hali mbaya, ndio maana najaribu kusisitiza kwamba tunao mifumo ambayo ni imara na ni thabiti, ndio maana tunapata haya magonjwa tunaweza kuyadhibiti upesi na hatuwezi kupata vifo vingi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.